Hii ni Wasafi News nikiripoti kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro, ambapo kamanda wa jeshi hili mkoani hapa Simon Maigwa ametoa taarifa ya matukio mbalimbali ya kiuhalifu katika mkoa huu. Moja kati ya taarifa ambayo Simon Maigwa ameitoa ni kuhusiana na kukamatwa kwa Semeni Feruz mwenye miaka 45, mama ambaye ni mkazi wa wilaya ya Mwanga ambaye alikuwa akitafutwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumwagia mwanaye wa kumzaa mwenye miaka 13 mafuta na kumchoma moto huku akiwa amemfunga miguu. Lakini mtoto huyu ambaye alisadikika kwamba alichukua viazi pamoja na mafuta na kuanza kupika chipsi, huku pia akisadikika kwamba alichukua shilingi 20,000 ya mama yake bila taarifa, ambapo mama huyu alivyokuja alikasirika na kuanza kumshushia adhabu hiyo. Lakini pia jeshi la polisi limesema kwamba linamshikilia mwanamume mmoja ambaye jina halijatajwa kwa tuhuma za kumnyanyasa binti wa ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa ndani na baadaye kumpelekea umauti.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunawashikilia watuhumiwa wawili kwa tuhuma za kusababisha mauaji katika wilaya mbili ya Mwanga pamoja na Hai. Wilaya ya Mwanga tumefanikiwa kumkamata mwanamke mmoja aitwaye Semeni Feruzi Alfan, ana miaka 45, mkazi wa kitongoji cha Leli Juu, wilaya ya Mwanga, kwa tuhuma za kusababisha kifo cha mwanawe wa kumzaa aitwaye Shamsidin Jamadu Msemo, huyu ana miaka 13, kwa kumwagia mafuta ya taa na kumchoma moto huku akiwa amemfunga kamba na kusababisha majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake wakati anaendelea na matibabu katika hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi Oktoba 3, 2023. Tukio hilo lilitokea Agosti 31, 2023 majira saa 5 jioni nyumbani kwa mtuhumiwa ambaye kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kuchukua viazi vya chips bila ruhusa mama yake na fedha shilingi 20,000. Baada ya juhudi za muda mrefu kwa kushirikiana na wananchi wema, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo huko Ifakara mkoani Morogoro alikokuwa amekimbilia kwenda kujificha. Wilaya Hai. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye jina linahifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi kwa tuhuma za kusababisha kifo cha binti aitwaye Zuwena Bitaliroho Bihumo. Huyu ana miaka 14, mfanyakazi wa ndani mwenyeji wa Kigoma. Tukio hilo limetokea Oktoba 23, 2023 huko kijiji cha Uswa, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mtuhumiwa huyo na mke wake walikuwa wakimfanyia ukatili binti huyo kwa kumchapa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni fimbo maeneo mbalimbali ya mwili wake na kupelekea majeraha makubwa yaliyopelekea kifo chake. Baada ya kutenda unyama huo, waajiri hao walimfikisha marehemu hospitali ya wilaya Hai kama mgonjwa, huku wakitambua kwamba mgonjwa huyo alikuwa amekwisha fariki. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kiuchunguzi kukamilika. Kesi za mahakamani. Katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Oktoba 2023 tumefanikiwa kufikisha watuhumiwa 50 na wamepata watuhumiwa hao 50 wamepatikana hatia za kupewa adhabu za kutumikia vifungo tofauti tofauti gerezani. Aidha, pikipiki 22 na magari 17 zimetaifishwa ambazo na mahakama baada ya kuthibitisha kwamba zilihusika katika matukio hayo baada ya kesi zao kumalizika mahakamani. Wilaya ya Moshi Vijijini tunaendelea na operation. Tumeweza kukamata watuhumiwa mbalimbali waliokuwa wanajihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu 84 na pikipiki 77 ambazo zimekamatwa kwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya kiuhalifu na mengine makosa ya usalama barabarani. Rai yangu kwa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na wazazi ni kwamba jeshi la polisi halitavumilia vitendo vyovyote vya kiukatili dhidi ya watoto. Kilimanjaro bila ukatili wa watoto inawezekana. Asanteni sana.